Mtoro TV.
Jambo lingine la mwisho kwa siku ya leo, ndugu zangu makameramen, naomba mchukue hii. Hii ni hatari na ni haramu. Hii ni hatari na ni haramu. Ni hatari na ni haramu. Umesikia mzee wa Maokoto? Hii ni hatari na ni haramu. Imeandikwa zijue athari za mirungi. Mirungi ni haramu. Nilikuwa namsikiliza mmoja katika baadhi ya waheshimiwa anatetea mirungi, tena amevaa hijabu, ni Muislamu, dada mmoja, mishipa imemparama, anatetea mirungi. Subhanallah, video yake imetembea sana jamani, mmeiona hamjaiona? Anatetea mirungi yule dada. Namuomba Mwenyezi Mungu baada ya miaka 5 uchaguzi, Mungu asimpe neema ya kuwa mbunge tena. Anatetea jambo ambalo Mungu halipendi. Bora akae pembeni alete toba. Anatetea mirungi. Mirungi ni haramu. Mirungi ni haramu. Mirungi ni nini ndugu zangu? Wanasema mirungi ni aina ya mimea inayostawi kwenye hali ya unyevunyevu na milima yenye urefu kati ya futi 4000 hadi 9000. Hapa nchini mimea hii hupatikana kwa wingi kama uoto wa asili katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Hata hivyo, kiasi kikubwa cha mirungi itumikayo nchini huagizwa isivyo halali kutoka Kenya. Majina ya mirungi, majina mengine ya mirungi: miraa, mbaga, mogoka, veve, bomba. Hii wamesahau, inaitwa bomba stick, ndikuta Mombasa. Haya ni majina ya mirungi. Kwa Kiarabu inaitwa qat, qatun, qaf alif ta maftuha. Miraa, mbaga, mogoka, veve, bomba, kashamba, na wengine wanaita tishu. Anaambia niletee tishu au gomba, ambia bana kaniletee tishu. Sasa kama hujui, unajua anamtuma tishu, kumbe mirungi. Kama vile bangi inaitwa oxygen, gongo inaitwa uji wa bibi. Bana, kuna pahala panauzwa uji wa bibi. Sasa kama hujakaa kwenye vijiwe na washikaji, huwezi kujua hiyo. Lakini mimi hii nachota, najua hapa kuna. Hayo ni majina ya mirungi. Haya ni majani ya mirungi. Haya, madhara ya mirungi. Nataka kumwambia mheshimiwa yule, Mwenyezi Mungu amuongoze, amfutie madhambi yake. Kwanza, ameukosea adabu Uislamu, amevaa vazi la Kiislamu, hijabu ya Kiislamu, halafu anakwenda kutetea upumbavu, anatetea ulevi. Vijana wa Kiislamu na vijana wa Kitanzania waharibike kwa sababu ya maslahi yake yeye kupeleka hoja bungeni. Mheshimiwa, katika hili naomba uwe na adabu. Nakwambia mimi ni Rusaganya, uwe na adabu na sihitaji unifuate, tushauriane. Unashauriana na mimi nini? Unatetea upumbavu, utetee ulevi, alafu uje ushauriane na mimi? I don't like. Sitaki upumbavu huo. Mirungi ni haramu. Siku moja niliingia katika maskani moja ya wala mirungi hapa Dar es Salaam baada ya asri, nikaingia nimekuta wanaangalia TV na wamekaa kwenye zulia zuri kama ile ya msikitini, alafu mle ndani mna majlis, mna viti vizuri vya kifahari, wanaangalia TV kama sio futi 60 ile 70, wapo pale, alafu wote mashavu yamevimba kama wamepigwa ndoo, wako. Sasa wakati naingia ndani, kuna mtu alikuwa nje pale, akawa anawabonyeza wenzake.
Yani kaeni kimya, anacheka. Kaingia ndani, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Jamani vipi, salama salama. Mimi nimekuja kuwasalimia tu, lakini nimekuja kuwakumbusha tumeshatoka kusali hapa msikitini la asri, nendeni mkasali. Wakainama hivi chini. Akajitokeza mla mirungi mmoja akasema, shekhe, hilo ulilofanya ni haramu, haifai. Nikamwambia kwa nini? Ambia Mungu anasema wala tajassasu, msichunguzane. Mla mirungi wewe. Ikamtoka mstari katika Suratul Hujurat, wala tajassasu. Nikamwambia sawa, nikaondoka. Sasa siku ya pili tumeonana, nikamwambia shehe, wewe sikiliza, kama una hela njoo nikupe hela. Njoo nikupe hela. Maana nimewahi kuambiwa na mla mirungi konki, profesa, sema ukitaka kuchukua hela ya mla mirungi msubiri ile handas imeshampanda. Handas nyie mnazungumza ni neno la Kiarabu. Handas maana yake ni ulevi wa mirungi. Tumeelewana vizuri? Ni ulevi wa mirungi. Ni kama vile sisi tunakuwa tunafanya mambo ya Kiingereza, mambo mengine. Ndio nimesema nimemkuta mtu amevaa viatu pale msikiti wa Manyema, viatu vipo nje vimeandikwa hips. Eti hips ni makalio, sio makalio? Mwanaume kavaa makalio, imeandikwa hips. Na huyu jamaa naye amevaa boxer, huku nyuma imeandikwa follow me tu. Astaghfirullah alazim. Siku moja nimekuta mwanaume mmoja amevaa t-shirt imeandikwa siku ya wajawazito duniani. Sasa nikawa najiuliza, huyu jamaa ndio mjamzito au ni t-shirt? Nimeswali Mkwajuni pale Ijumaa tatu zilizopita, siku ya Sheikh Almas Ibn Khalid hafidhahullah, ni imamu pale Mkwajuni, ndiye aliyekuwa khatibu. Mimi nimeswali pale, mbele yangu kuna mtu amevaa t-shirt huku nyuma imeandikwa crazy. Crazy. Sasa najiuliza, crazy ni huyu jamaa au crazy ni t-shirt? Yaani chizi. Yaani ungo umeyumba. Subhanallah. Haya, madhara ya mirungi. Baadhi ya madhara ya mirungi ni moja, kukosa hamu ya kula. Pili, vidonda vya mdomoni na tumboni. Tatu, kukosa choo. Anza kaka mla mirungi siku tatu siku nne hajapata haja kubwa. Hiyo ni ya tatu hiyo. Nne, kupungukiwa maji mwilini. Tano, shinikizo la damu. Sita, kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa na mkewe. Saba, kupungua kwa nguvu za kiume. Nane, mwili kuwasha. Tisa, maumivu makali ya kichwa. 10, kuharibika kwa ini. Inaharibu ini mirungi. Na hayo yote ukiwauliza madaktari wanakwambia. Mirungi husababisha 11. Mirungi husababisha mtumiaji kukosa usingizi kwa muda mrefu, hivyo kuongeza uwezekano wa kupata ajali ya wanafunzi ya ajali. Ndio maana madereva wengi wa malori hawalali. Wengine ni rafiki zangu wananisikia huko, hawalali. Sasa anasema wanafunzi wanaotumia mirungi hushindwa kumudu masomo na kadhalika. Utajiepusha vipi na matumizi ya mirungi? Moja, jiepushe na makundi ya watumiaji wa mirungi. Mbili, shiriki kwenye michezo, yani mazoezi. Tatu, jifunze na zingatia stadi za maisha. Sheria inasemaje ukikamatwa na mirungi ndani ya Tanzania? Sheria inasemaje kuhusu mirungi na dawa nyingine za kulevya? Kutumia, kuhamasisha matumizi, kuuza, kusafirisha, kuhifadhi au kujihusisha kwa namna yoyote ile na kufikia hadi mirungi ni kosa la jinai. Adhabu kwa makosa haya hufikia hadi kifungo cha maisha. Kwa ushauri, Na msaada, nenda kwenye kituo cha ushauri wa kituo cha afya kilicho karibu nawe. Mtu anaweza akauliza, angalia hii hapa. Hii hapa. Mnaiona hii hapa. Sawa. Sasa mimi nimeipata wapi? Hii imetengenezwa wapi? Mtu imeandaliwa wapi? Mtu anaweza kusema hii Rusaganya ametengeneza mwenyewe. Sikiliza. Imetayarishwa na Tume ya Kuratibu Udhibiti wa Dawa za Kulevya, Kitalu namba 434, barabara ya Maliki Upanga, sanduku SLP 80327, Dar es Salaam, Tanzania. Simu 22 21 52 53. Fax ndiyo hiyo, barua pepe ndiyo hiyo, hii hapa. Sasa akitokea mtu mheshimiwa anatetea mirungi, uuzaji wa mirungi, kwanza yeye mwenyewe amtie adabu. Just one week atiwe adabu. Mimi namwomba yule mheshimiwa, yule dada asahihishe makosa yake aliyoyafanya, arejee kwa Mwenyezi Mungu. Ni Muislamu yule, amevaa vazi la Kiislamu. Yaani nilikuwa namuona mishipa imemparama, yaani mishipa imemparama, utadhani kama vile anakaribika kutoka roho. Unatetea mirungi, unakula pesa ya Watanzania, kodi ya Watanzania, unakwenda kutetea mirungi. Puuzi mkubwa wewe. Kula mirungi mwenyewe wewe uharibike. Kula mirungi, haribika wewe. Hatutaki upumbavu katika nchi ya Tanzania. Kama vile nimewahi kusema na kariri tena, asitokee mtu yeyote, taasisi yoyote ya kitaifa na ya kimataifa, hata kutoka Ulaya, hiyo haki za binadamu, nazungumza kutoka UN, hata ikitoka UN, asitokee mtu kutoka UN, sio haki za kibinadamu, sio mashirika ya kimataifa, akaja akatuletea kwamba yani demokrasia, kwamba watu wana haki ya kuoana. Unaambiwa kwanza unapigwa wewe mkia kwanza umuogo. Hii haikubaliki. Nazungumza mimi kama Rusaganya, ni Mtanzania, natokea Kigoma, kando kando mwa hifadhi ya taifa Gombe, imwa Mugongo. Da wewe anje yavui Kalinzi. Babangu alitoka Kalinzi Ibuchinde. Sawa? Maana huyu bwana, hebu angalieni pasipoti yake. Njoo chukua pasipoti wewe, kwa unadhani ni nuru ya Mtume Muhammad. Chukua. Alafu nione utanipeleka wapi sasa. Kwani ukichukua pasipoti yangu nimeshatoka katika Uislamu? Chukua pasipoti, lakini uangalie na wewe what is the next. Siendi mahakama yoyote mwanangu, nitakutoboa. Utatibiwa mpaka Europe, hutopona. Wallahi. Si mtu anajivunia madaraka na kutoboa. Wewe unafanya hivi, jaribu uone. Na ndio maana kuna wengine wapo vitandani mpaka leo na hawaponi. Mwanangu, tutawapiga chekeche la chai. Tutakupiga chekeche la chai. Hii ndio dawa. Sikupiga alamtara wala nia, na kupiga Suratu Radi moja tu. Kwa hiyo nataka kuwaambia watu wa kimataifa, naomba muwatafsirie hiyo. Sijui kuna AY, sijui kuna A, inaitwa nini? AY. Watafsirieni nizungumze Kiingereza. AI, nizungumze Kiingereza. Na waambia mashirika ya UN, msilete ubasha hapa. Msilete uchoko. Mkileta uchoko tunawachokoa wenyewe. Pumbavu wakubwa. Hatutaki ujinga ndani ya Tanzania. Na asitokee mtu yoyote ndani ya nchi, shirika la kimataifa UN, sema who is this? Na mimi nakuuliza who are you? Man hadha? Na mimi nitakuuliza man anta? Min wain? Na mimi nitakuuliza min wain anti? Madha turid? Na mimi nitakuuliza ايش تبغى?
Sallu ala nabi.
What do you want? What do you want? Ndani ya nchi kutuharibia vizazi hivi, watoto wetu wawe papai. Alafu kuna watu wanapata bajeti ya kimataifa kuchochea ushoga.
Washenzi nyinyi viongozi wa kimataifa mliopo hapa mnaochochea ushoga, Mungu awalani. Washenzi nguruwe, wapelekeni hiyo. Mi timu ya mtu mmoja, sina chawa. Lakini before you come to see me my friend, you have to prepare yourself. Ujue unakwenda kuzungumza na Muha. Mimi ni Muha, sio Mkwala. Jaribu. Hii ni haramu. Mirungi ni haramu. Mirungi ni haramu. Mirungi ni haramu. Ipo siku itakuja sigara. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hii ni kweli si kweli? Kitu ambacho ni hatari katika Uislamu ni halali au haramu? Na si transformer imeandikwa danger? Eti transformer ya TANESCO imeandikwa danger? Eti palipoandikwa danger ni sunna kukaa pale au ni haramu kukaa pale? Naam. Sasa inakuwaje? Hii nimeitoa mwanangu, hii nimeitoa. Unaweza ukanitafuta uficho uficho wapi uweze kufanya chochote, fanya unachotaka. Mungu anakuona, mimi sikuoni. Lakini hutobakia salama. Hutobakia salama. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ni haramu na ni hatari. Mashirika ya kimataifa na ndani ya nchi hii yapo chini chini. Hivi mna habari kwamba mashoga yamekuwa wengi Tanzania? Na mikoa imeharibika. Mikoa imeharibika. Mtoto wa kiume anazungumza ma, da, anti, nyo. Shenzi wakubwa. Nyie pamoja na mashirika ya kimataifa yote. Mimi sihitaji kwenda Ulaya, sihitaji kwenda Marekani. Nimekwenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mara tatu, naingia kwao na Habibullah alipozaliwa Mtume Muhammad. Wananitishia kwenda Marekani kwa machoko. Nimekwenda Palestine, Masjidul Aqsa, subhanalladhi asra bi'abdihi, mpaka nimekwenda huko, nimeswali pale Mihrabu Zakaria, nimeswali pale. Wewe unanitishia nini? Aliporuka Jibril na Rasulullah kwenda mbinguni, nimefika nimeswali pale. Wewe utaniambia nini bwege? Afu anatokea huyu mtoto anatia mirungi. We dada, kabla Mungu hajakufanya cha kukufanya, lete toba. Usilete toba kwangu, usiniletee hela, hapana. Alafu mimi niombe Waislamu, nyote wa media, naomba mnijue mimi Rusaganya, mimi sio mtu wa kupenda wali, mimi sipendi chapati, sawa? Mimi sio mtu wa shughuli, sialikwa kwenye shughuli, shaalikwa mara nyingi sana, siendi, na ninasema siendi, siendi. Shaalikwa pahali maeneo mengi, siendi. Mimi sipendi kula, mimi chai inanitosha. Nikipata chai na andazi na lala. Wewe utanitishia bahasha, alafu bahasha, what is the next after bahasha? Itakuwa nini?
Hii ni Mtoro TV.